Habari, mimi naitwa Joff. Nimepokea swali, kuna mtu anauliza sema nadhiri ni nini kibibilia? Naomba maana yake na mfano. Asante sana. Kibibilia unaweza kusema kwamba nadhiri ni kiapo au ahadi ambayo mwanadamu anaweza kuitoa au anaitoa kwa Mungu, kwamba mfano, Mungu ukinifanyia hiki nitakupa hiki, ukinitendea hiki nitatoa hiki. Hiyo ni kiapo ambacho mtu anakitoa kwa Mungu. Lakini kwenye Biblia tunapozungumzia nadhiri, kuna baadhi ya watu ambao Mungu alifanya nadhiri nao, kwa maana kwamba Mungu alikubaliana nao, aliweka kiapo nao, aliweka maagano na wao kuhusiana na hivyo vitu. Lakini nikwambie tu kwa kifupi kwamba nadhiri ni kiapo cha kutimiza ahadi kwa Mungu ambacho mtu anatoa kwa hiari yake mwenyewe. Wewe unaamua mwenyewe, lakini kibibilia ni lazima ukiweka nadhiri uitimize. Hana alitoa nadhiri akisema, ukinipa mtoto mvulana nitamtoa kwako akuhudumie maisha yake yote. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Yakobo aliweka nadhiri, Mungu akiwa pamoja nami, basi Bwana atakuwa Mungu wangu na nitakupa zaka yake yote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 28 20 mpaka 22. Ukisoma Mhubiri 5:4 unasema ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza, ni afadhali usitoe nadhiri kuliko kutoa na kutokuitekeleza. Ndio maana mwanzo nikwambia nadhiri ni lazima uitekeleze. Lakini kwenye Biblia Mungu aliweka nadhiri na Ibrahim. Mungu alijipatia mwenyewe akisema atambariki Ibrahimu na uzao wake wote. Ukisoma kitabu cha Waebrania 6:13-14, kwa kuwa Mungu alimwahidi Ibrahimu kwa sababu hakuweza kumpatia mtu mkuu kuliko yeye, alijipatia mwenyewe akisema hakika nitakubariki. Lakini pia Mungu aliweka nadhiri na Nuhu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 9:11, nitaweka agano langu nanyi, wala mafuriko hayatakuja tena kuwaangamiza wote. Hapa inamaanisha Mungu alikubaliana na Nuhu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 6:13-14, Mungu aliwahi kuweka nadhiri na mtu. Mfano ni pale alipoweka nadhiri kwa Ibrahimu akijiapia mwenyewe kuwa atambariki sana. Kwa kifupi naweza kusema tu nadhiri ni kiapo ambacho mtu anakiweka kwa Mungu kwa kuashiria kwamba Mungu, labda ukinitendea muujiza nitakutolea sadaka, au ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Ndio kwa kawaida tuko hivyo. Kama una chochote, karibu tujifunze kwa pamoja. Mimi nitafurahi sana kupata maoni yako na tukiendelea kujifunza kwa pamoja kile ambacho wewe unajifunza pia.